Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree.
Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. For those people who have not subscribed to FJ Media, make sure you touch the subscription bell because this is the place which you are going to get the latest and hot news like never before. So today we are with the chairman, KANU, Nairobi County, main branch, Titus Otieno in the bench. Before we start our topic of today, let's hear first the lawyer of the abduction, the lawyer of the Albert Ojwang, who was abducted in Homa Bay.
Yesterday, and the body had a lot of injuries on the head. The body had a lot of injuries on the hand, the shoulder area, but the head was swollen all around. The frontal part of the head, the nose, the ears, generally the head was swollen. And there was a lot of blood oozing from both the nose and the mouth.
You have heard what the lawyer has said. So before we give our views to that matter of abduction, because we heard very well the president said like last month that there will be no abduction. So before we go to that topic, Bwana Titus Otieno,
Ndio. Karibu sana kwenye chama chako.
Nairobi County main branch, namna gani mdosi?
Tuko salama. Karibu sana kwenye chama kuu.
So before we continue, mambo ya KANU tuna iko namna gani?
Kwanza kabisa kwa majina vile umesema, mimi naitwa Chief Titus Otieno.
Yes. Yes.
Mimi ndio mwenyekiti wa chama kuu, chama iliyo imara, chama ya Jogoo, chama ya KANU hapa jimbo la Nairobi.
Ya KANU. Joho. Yes. Yeah. Yes.
Na vile umesema kwamba mambo ya siasa ya Nairobi na siasa ya KANU, sisi sio chama ya kupayuka kila mahali, tunakimbia kila mahali.
Yes. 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 Mm-hmm.
Sisi tunapanga.
Mm-hmm.
Na kwa sasa hivi kama chama tuko katika harakati ya kurestructure and to strategize so that saa zile tutatoka pale nje tukaanza kupiga kampeni, tukitongoza Wakenya wenzetu watupigie, watusupport, watupigie kura, itakuwa ni kitu ya ukweli bila uongo, kitu ya kuambia wananchi ukweli, na kitu ambacho tutakuwa tunaambia tunasuluhisha shida ndogo ndogo ile Wakenya wako nayo, haswa mambo ya kiuchumi, mambo ya afya bora, mambo ya masomo.
Yes. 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 Mm. Mm. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Unaona, kwa sababu hii serikali ambayo imefanya vizuri sana katika mambo ya uchumi, mambo ya afya, mambo ya kilimo, ni serikali ya KANU.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Ingawaje sisi pia tuko na mambo yetu kidogo kidogo hapa, challenges here and there, lakini tunajua kwamba ile serikali ambayo iliensure Wakenya walikuwa wanakula vizuri, walikuwa wanapata masomo kweli, ndio hiyo.
Yes. Yeah. Nakumbuka hiyo wakati wa Moi, wakati nilikuwa nasoma, tulikuwa tunapatiwa maziwa ya Nyayo. Tulikuwa tunakaa hivi tunajua maziwa lazima tukunywe.
Unajua huwezi kosa shuleni, lazima ukunywe maziwa.
Ilikuwa Wednesday and Friday. Yes.
Sasa ungekosa shuleni kweli.
Hiyo ilipotea.
Kitu kingine, ungeenda hospitali, hata kama ni dispensary kule nyumbani ushago, ungepata dawa.
Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Siku hizi unaenda unapimwa, daktari anakutuma kwa private hospital.
Yes.
Na hiyo bwana, saizi bwana ni yao yao tu hapa kando kando, na sio mzuri yeye.
Yes. Private hospital ni ama madaktari tena wanapiga masinema. So Bwana Titus, because tumeona unajua siasa sana. Ukiona mtu amechaguliwa chairman, ukiona mtu amechaguliwa chairman Nairobi County, chama ya KANU, huo ni mtu anajua siasa sana. So tuliona hii mambo ya abduction hii ya Albert Ojwang, kwa sababu tumeona IG amesema wale wote walikuwa that day, wale watu walikuwa duty wote watafanyiwa uchunguzi, kwa sababu inasemekana hii mambo ya abduction imekita mzizi sana, na president alisema hakuna mtu yeyote ataabductiwa tena, na tumeona Albert Ojwang ameweza aliabductiwa on Saturday na imesemekana wakati alikuja hapo alikuwa na ameumia sana, na inasemekana vile alitolewa hapo hali yake ilikuwa mbaya. So wakati alichukuliwa akapelekwa hospitali, imesemekana hapo ndo aliweza kuaga dunia. So hiyo abduction kwanza sisi tunaicondemn na tunaombea familia, tunaipea pole ya Albert Ojwang. Hii mambo ya abduction wewe unaona namna gani?
Kwanza kabisa kama chama, na najua chairman wangu ameweza kupeana statement yake kwa vyombo vya habari, lakini kama chama mimi nataka nitume risala zangu za rambirambi kwa familia, jamaa na marafiki wa Albert Ojwang, haswa baba yake.
Yes. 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 Yes.
Hii mambo ya abduction, sasa tukiangalia nyuma, tunajua kwamba vizuri Mwaka uliopita kulikuwa na Gen Z maandamano na vijana wengi walichukuliwa, wengine walipatikana miili zimekufa, wengine walirudishwa wakiwa wako hai, na tunashukuru.
Yes. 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 Mm. Yes. Yes.
Lakini kuanzia wakati huo kukasonga mbele, chama cha ODM na chama cha UDA wakakaa pamoja, wakasema hao ambao waliabductiwa, familia yao na majamaa yao na marafiki watapewa fidia.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Mpaka leo hii ndugu yangu tunangoja fidia hao hii mafamilia haijawahi onekana.
Yes. Haijawahi onekana. Yes.
Alafu ile walikuwa wanashikwa na watu ambao hatuelewi na kia nani.
Mm. Yes.
Kwanza hajavaa uniform, sio polisi, sio nani, hatukuwa tunaelewa.
Yes. Yes.
Lakini sasa mambo ya Albert Ojwang ni uchungu mno, kwa sababu ndugu yangu Albert amechukuliwa kwao mbele ya baba yake na polisi wa Kenya.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Kwa sababu babake anaeleza vizuri, anasema kwamba kijana yangu alichukuliwa na polisi na wakajitambulisha kwamba hao ni polisi.
Yes. Yes.
Sasa sisi Kenya tunajua hata kama ni mwizi, unapofika kwa mkono ya usalama, mkono wa polisi, that is the safest place you can be.
Yes. Yes.
Unaona? Lakini sasa polisi tena anakuwa tena ndio yule anachukua uhai kwa hii mambo ya Ojwang, kwa sababu unapoletwa police station hapo sasa polisi kukulinda, na ile unaweza kufanya ni kukufungulia mashtaka, aidha wakunyima ama wakupee bond pale kotini.
Mm. Yes. Ni jukumu ya polisi kukulinda. Yes. Yes.
Lakini kazi ya polisi ni kukulinda na kukupeleka kotini. Sasa unapata Ojwang, tunaambiwa kwamba ameumia, akakufia cell, akapelekwa mochari.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Ile kitu ambayo
Tunaambiwa alipelekwa hospitali.
alipelekwa hospitali lakini akakufia kwa njia. Hivyo ndio unasema.
Yes.
Sasa ile kitu sisi tunajiuliza, maswali ni mingi hapa.
Yes. Eh.
Nani alimuona akipiga kichwa kwenye wall ya cell? Hakuna.
Eh.
Iko CCTV iko cell? Hakuna. Mimi mwenyewe nimelala ndani, sijaona CCTV.
Central Police Station haina CCTV.
Mimi nimelala ndani ya Central Police Station. Unajua, acha nikwambie, hii Nairobi kama hujalala Central Police Station na wewe ni kijana barubaru hii town unatafuta bado, lakini asisemi kila mtu alale Central Police Station.
Yes. Yes. Eh. Yes. Eh.
Mimi nimeonja pale na mimi najua sijawahi ona CCTV.
Eh. Yes.
Bahati yangu mzuri mimi nilifika asubuhi nikatolewa, nashukuru Mungu.
Yes. Yes.
Lakini sasa mambo ya Albert haieleweki. Kwa sababu hivi mambo ya Albert tunaambiwa kwamba alikuwa anajipiga yeye mwenyewe kichwa kwa wall akafa.
Mm. Yes. Eh.
Sasa tunajiuliza, mwanaume ambaye amepelekwa cell
Eh. Atajitoa uhai namna gani?
atajitoa uhai namna gani? Na ya kwanza, nani alimuona akipiga kichwa kwa wall?
Yes. Hiyo ni swali ya kwanza. Yes. Yes.
Hii cell alikuwa peke yake, kwa sababu tunataka hao wengine walikuwa kwa hiyo cell, kwa sababu Central huwezi kosa bana, watu wanashikwa hapa kila siku.
Yes.
Huwezi sema ati hiyo cell alikuwa peke yake.
Huwezi tuambia alikuwa ama alikuwa segregated, amewekwa peke yake.
Hata kama alikuwa peke yake, ni jukumu la serikali na polisi wale ambao walikuwa on duty kuensure kwamba yule ambaye yuko korokoroni amelindwa na ako safe, anangoja kupelekwa kotini.
Yes. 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 Mm. Mm-hmm.
Ya pili, unajua wanasema alitweet kuhusu mmoja wa polisi wale wakubwa.
Mm. Yes.
Kweli sana ndugu yangu. Sasa mimi nakwambia hapo hakuna mtu yoyote, hakuna mwana Kenya ambaye amejitokeza akasema kwamba niliona hiyo tweet aliongea hivi na hivi kuhusu huyu polisi.
Yes.
Ingawaje DIG ametoka nje kweli kiholela akasema mimi ndio nilikuwa complainant.
Yes.
Lakini sasa yeye ni complainant na yule ambaye ana complainia sasa ametuaga na hatuelewi.
Mm. Yes.
Ya kitu ya mwisho na ya maana kabisa, unaposhikwa, hata mimi ninaposhikwa hapa sifai kupelekwa police station ambayo iko mbali.
Mm. Mm.
Nikishikwa hii town nafaa kupelekwa Central.
Yes.
Huyu Albert alitolewa Kasipul kwao kule Homa Bay. Kwani Homa Bay ndugu yangu hakuna police station?
Yes. Kutoka huko kote mpaka hapo.
Homa Bay town hakuna police station?
Hizo ndo
Kwani ambao wananchi wanajiuliza.
maswali tutaona kama zitaweza kutatuliwa hapo mbele.
Tunangoja. Alafu pia ya maana kabisa tunangoja postmortem ya familia watuambie wameridhishwa na ile ambayo daktari wa postmortem atasema.
Yes. Mm. Mm. Juu tuliona baba yake alilia sana akasema huo ndo kijana wa pekee
Mzee alikuwa na mtoto mmoja peke yake na ameng'ang'ana kumsomesha ndugu yangu, ameng'ang'ana kumsomesha.
So FJ Media pia inatuma pole pole sana na kwa familia ya Albert Ojwang. So tukirudi kwa siasa sasa, hii siasa tumeona Riggy G amewasha kabisa.
Ndio.
Kwanza nataka uniambie, kwa sababu wewe ni mtu wa KANU, huyu mdosi wako ako broad based ama ako kwa hizi mambo ya makazini kazi ama ako wapi?
Unajua
Juu tuliona ilikuwa one term, sasa imebadilika imekuwa kwa makazini kazi. Yuko wapi?
sisi kama chama
Mm. Yes.
tuko na raia.
Mm.
Sisi tunaumia na raia mahali umia na raia wanaumia.
Yes.
Ile siku raia watasikia vizuri, tutasikia nao vizuri. Sasa ile raia ananua mkate shilingi kushinda 60, tuko nao tunaumia pamoja.
Yes. Yes.
Na zile raia hawezi nunua maziwa, hawezi nunua sukari, tuko na raia mahali anaumia.
Yes.
Sasa sisi tuko na raia kama chama.
Yes.
Lakini kitu ya maana ni kwamba tunataka Serikali ambayo inajumuisha kila mtu.
Yes. Yes. Yes.
Unajua hii ni msimu wa siasa, na sisi Kenya yetu watu viongozi wanatumia mbinu mingi sana kutongoza wanasiasa, kutongoza kura.
Yes.
Umeona sasa hivi vile umesema Riggy G kama kiongozi wa DCP amesema cousins.
Yes. Yes. Yeah.
Kweli, lakini ndugu yangu, si kila mtu ni cousin na mwingine.
Yes.
Sisi wote tumetoka kwa upande ya Adam na Hawa. Sisi wote ni macousins.
Yes.
Sasa hizi ile kitu ya maana ni kwamba sisi kama chama ya KANU tunapima na sisi kwanza tuko kwa serikali kwa sababu serikali imekalia watu vibaya sana.
Yes.
Serikali ndio inapeleka vijana.
Amuko kwa broad based government.
Sisi tunapinga, tunapanga, tunapima vizuri, tuna restructure, tunapanga ile siku tunainuka hivi, Wakenya watajua kweli chama ambayo tuletea independence, chama ambayo tena ikatupea multi party, chama ambayo ilidraw the economic plan ya hii nchi imeamka.
Yes. Yes. Yes.
Ndio.
So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription, sababu hapo ndo niliwaambia mtakuwa mnapata news zile ziko latest news kama like never before. So Titus, tukimalizia, wewe unaweza nini ambia watu nini kuhusu FJ Media?
Ndio. FJ Media ni media platform ambayo kwanza kabisa inakuza vijana wadogo kama mimi.
Yes, yes.
Na pia inaeneza ujumbe na hamasisho ya kisiasa na mambo mengine ambayo kwanza yanasaidia vijana, wamama, watu mitaani.
Yes. Yes.
Na mimi nimetembea hii Nairobi yangu hii, watu wanapenda FJ Media, wanasikiza na wana watch, waguze, guzeni kidude pale chini kweli.
Yes. Yes. So unawaambia waguze kidude, inaitwaga kidude. Unajua Kiswahili hatuko sawa kabisa, lakini tunaielewa. Waguze kidude.
Mimi nahimiza vijana wale kwanza wa chama cha Jogoo, chama cha KANU, ukiguza pale kidude pale chini, tukue tunapata siasa ya Nairobi na ya Kenya mzima, na tujue mahali kama si vijana, tulikwambia ndugu yangu, sisi kama vijana tumeamua kwa sababu hii serikali inatuangamiza, wacha serikali iende nyumbani.
Yes. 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 So umeamua pia ni one term kama vijana wa KANU.
Sisi tunasema ni one term. Kweli, kwa sababu sisi kama vijana kwanza sisi tunasema ni one term. Juu tumetafuta kazi hatupati kazi.
Yes.
Tumetafuta health hatupati health. Mambo ya masomo ndio imetulemea.
Yes. Yes.
Unaona? Sasa hivi mpaka exams serikali inashindwa kulipia watoto exams.
Okay. Yes.
Kitu ambayo mzee Moi hata hakuwa anauliza mtu.
Yes.
Ilikuwa ni pap. Unaona? Angalia stadium ndio wanang'ana kumaliza moja. Sisi kama KANU tulijenga Moi Stadium, tukajenga Kasarani, tukajenga Moi ya Kisumu, tunaona tukajenga Eldoret, tulijenga ma stadium.
Yes. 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 Yes.
Angalia ma airport.
Yes.
Siku hizi wana repair tu. Ndio maana tunasema hata kama wanalia, kila mtu analia, lakini tunasema kwamba uchumi ni ile ambayo sisi tulikuwa tumeweka ilikuwa ni uchumi ya kupea watu kazi.
Yes.
Na kwa sababu kazi ya serikali ni kutupea ile nafasi bora, kila mtu ainuke na biashara yake na usalama.
Yes. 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 Kweli kabisa.
Asante.
So huyu alikuwa chairman KANU Nairobi County Main Branch, Titus Otieno. So for those people who have not subscribed to FJ Media, make sure you touch the subscription bell because this is the place where you're going to get latest and hottest news. Thanks. God bless. Thanks for watching.
Asante sana.
Chairman, asante sana.
Yes, yes. Karibu sana.
Tuko sawa kabisa.
Na umekaribishwa Jogoo siku nyingine na tena na tena.
Yes. Jogo, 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 jogo iliwika kabisa.
Hii ndio nyumbani, tunaambia kila mtu turudi nyumbani.
Yes. Asante sana.
Asante.
Okay, salama.